Rapa na mfanyabiashara Kanye West anaripotiwa kuwa amefikia maamuzi ya kuvunja mkataba wake na kampuni ya Gap iliyokuwa ikihusika na uuzaji pamoja na usambazaji wa bidhaa za Yeezy. Kwa mujibu wa ripoti hiyo iliyotolewa na Wall Street Journal, Kanye West ameamua kutuma mwanasheria wake Nicholas Gravett Jr. kuitaarifu Gap kuwa anasitisha nao mkataba wa ubia katika usambazaji na uuzaji wa bidhaa zake, ikiwa ni miaka 8 imesalia ya mkataba huo. Fahamu mkataba wa Kanye West pamoja na Gap ulianza rasmi mwaka 2020 ambapo Kanye West alisaini mkataba wa miaka 10 na kampuni hiyo. Aidha, mapema wiki hii Kanye West alizungumza na Bloomberg na kuelekeza kwamba ni muda sasa wa yeye kufanya biashara yeye peke yake. Alisema hakuna kampuni tena ambayo itasimamia kazi zake pamoja na wateja wake. Hayo ndo maneno ya Kanye West, ni pale alipoamua kusitisha mkataba wake pamoja yake yeye na Gap ambao tunaitambua kama ni kampuni ambayo inatengeneza majacket sana sana pamoja na tracksuit. Sasa waliingia mkataba kwa ajili ya kuuza nguo za kampuni ya Yeezy. Ulikuwa na mimi D Adeleke, endelea kusubscribe katika channel yetu ya Tupo Media ili uweze kupata updates zitakazokujia.